Bwana Mwasha.
Ehe.
Karibu sana ndugu yangu.
Habari ya wewe bwana?
Safi, habari ya siku?
Salama rafiki yangu, za siku nyingi.
Ndugu yangu umependeza.
Ah, ni kwa utukufu wa Mungu.
Mimi nashukuru sana kwa kunitembelea bwana. Mimi ndio napokaa hapa rafiki yangu hapa, mimi ndio niko na mke wangu hapa, tunaishi hapa na imani tu.
Okay. Mm.
Nani baby Neema?
Ah, karibu.
Ah, asante sana.
Karibu sana.
Bwana huyu mimi ni mke wangu, nampenda sana.
Ah. Ah.
Najua hali ya maisha ni ngumu, lakini one day yes, na sisi Mungu atatufungulia njia. Huyu mke wangu huyu anaitwa Mwasha, ni rafiki yangu wa kitambo sana.
Eh, ndio. Sasa shemeji, nimefurahi kufahamu.
Karibu.
Eh?
Karibu hata maji shemeji.
Ah, asante sana. Sasa nisikize mimi nikwambie kitu kimoja. Na kuahidi nitakubadilisha maisha yako. Nitabadilisha mazingira unayokaa, sio mazuri. Sawa eh?
Nashukuru sana Mwasha.
Eh?
Huyu rafiki yangu tumetoka mbali kweli rafiki yangu.
Eti eh?
Asante.
Usijali shemeji. Eh? Shemeji, mimi nitabadilisha maisha yako na kila kitu kitakuwa sawa.
Mwanangu na iPhone.
17 hii.
Kweli Mungu kweli Mungu anatenda rafiki yangu.
Usijali.
Da.
Gift Mwamba, mwana ya Nzambe, kwa macho ya nyama siwezi kuwaona binadamu, si wema, wamejawa uhasama. Kwa macho ya nyama siwezi kuwaona binadamu, si wema, wamejawa uhasama. Wamevaa ngozi ya kondoo, kumbe ndani mbwa mwitu wakali. Kuna wengine hujifanya wema, kumbe hao ndo wasaliti. Mnavyopendana usoni kinafiki, huwezi kuwajua kwa undani. Ayayaya, siwezi kuwajua kwa undani. Nisaidie Baba, unitetee Baba, unitetee, unitetee Baba, unitetee, unitetee Baba, unitetee, unitetee Baba, unitetee. Naomba unitetee kama Danieli kwenye